HIV yanapiga hatua nchini, lakini bado kuna changamoto mbalimbali, takwimu zikionyesha kupungua kwa maambukizi, lakini vijana na wanawake wanabaki katika hatari kubwa. Shirika la kudhibiti ukimwi na magonjwa ya zinaa NASCOP limefichua kuwa maambukizi zaidi ni kati ya wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 24 ambayo yamesababishwa na kushirikiana kingono na wanaume ambao wanawazidi umri maarufu wa babas. Hata hivyo, shirika hilo linasema kwamba changamoto ya kukabili virusi hivyo bado inaonekana, ikiwa ni pamoja na unyanyapaa, upungufu wa ufadhili na uhaba wa upatikanaji wa zana hasa katika kuwafikia makundi yaliyo katika hatari kubwa.
But as you go up 50 to about 64, it is skewing towards the male side. So what story do we want to tell there? The story is there is a correlation between the older men and the young women in college. Ni kweli? Mbabas, eh?
We still do have quite a bit of work to do. And there are a number of populations that are still struggling with HIV infections. And I'm going to mention them just in case somebody is not familiar with this space. So we have our adolescent and young women. This is the age group of 18 to 24 years. And I think for a long, long time, we've really been having a lot of new infections coming from that group for many reasons. And we have our key populations, and this includes some of our brothers and sisters that are engaging in some practices, sexual practices that are stigmatized. This includes people like female sex workers, men who are having sex with other men. It also includes other populations like transgender persons. It includes other populations like people in prisons. And I think the common thing among these populations is that their sexual practices are frowned upon.